Kwa Kenya na wapwani kwa jumla, mnaona hichi kidude mnachoniangalilia nacho, jueni katiba zenu, mwache kunyanyaswa. Traffic police in every county, they are out to get you. Our own man of state is pocketing. The politicians are pocketing. Why do you think the police are going to live out? Right now, there is no protocol in this government. No protocol, because the constitution is not working. Everything is broken from everywhere. Right now, everyone is out to get the other person. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kuambia nyinyi wenye magari, especially watu wa tuktuk, pikipiki, nini nini nini. Na hichi kitu si ati mimi ndio nakisema mara ya kwanza, kila mtu anaelewa hichi kitu kiko. Tumeelewana? So nawaambia hivi, ukiona traffic police pale lights, pale roundabout ya Ambalala, ukimuona hao wako hapa Bamburi mwisho kina officer Johnny, wote wana kazi wanafanya na hawafanyi ile kazi mumewaandikia. Kila traffic police officer anafaa kupeleka gari 5 kwa police station. Hizo ni gari ambazo ni za kubeba abiria 5, personal 5. Hawa traffic police wanaokota pesa kila mahali, na hizo pesa lazima zipelekwe kwa OCS wa Bamburi, zipelekwe kwa OCS wa Mtwapa, ziende kwa OCS wa town. Na this money sometimes in other CPCs in other counties, they find their way to the CPC's pocket, county administrators' pocket, police administrators' pocket. Ni kirende mrefu hii. Kwa hivyo zile pesa zinazookotwa pale Bamburi mwisho na ofisa Johnny lazima zifike Bamburi. Tusidanganyane. Kila siku kuwe na gari 5 ama 10 Bamburi Police Station ambazo zinalipa 5,000 5,000, 2,000 2,000, 3,000 3,000. OCS na deputy OCS wa Bamburi lazima wale. Na mnafikiria watakula nini? Paka, panya, watakula nyinyi. Kwa hivyo wananchi, mtakaangwa na mafuta yenu. Na hizo hizo pesa zinazookotwa, kuna zile zinafika pale Shanzu Law Courts. Majaji pia lazima wakule, wanajua what is happening. Kwa hivyo wananchi, jueni kinachoendelea. Hiyo ndo story. Kwa hivyo my friend, ukiona huyo polisi amesimama hapo, unafikiria ni rafiki yako, unafikiria ako pale kukurepresent, kama yuko pale collecting money for their seniors. So nyinyi munashikwa, munaambiwa license yenu imeisha na gari inataka kuchekiwa. Kulingana na sheria, fikisha watu mahali unafikisha, alafu mwambie, akwambie unataka ufike polisi gani, ukuje in 24 hours. The constitution ina understand those things wako. Kuna watu watachelewa kulipa license. Hawakuambii ukichelewa kulipa hiyo license ime expire kwenda kurenew, you renew today. Sheria inaelewa kwamba unaweza ishiwa na license na una pesa, itabidi utafute. Wewe si robot. Kwa hivyo ukishikwa pale, kama ile story nimeiona pale KM ninio lights juzi, unashikwa wewe mwenyewe unaenda meeting, mnaambiwa simama hapa utoe 2,000 uachiliwe, kesho akushike tena. Wanatafutia masini ya wao pesa. Pesa lazima zikanyage pale dock section, zingine ziende huku ziende huku na ziende mpaka kwa kina pale zifike Shanzu Law Court. Kuna pesa za kwenda kila mahali. Kwa hivyo Wakenya, stop being ignorance. Nikikaa huku kwa tuktuk, kuna watu hata katika tuktuk hawajui sheria zao. Jana tuktuk imeshikwa, anaambiwa haja renew license, sinjui hii gari ifai kuwa kwa barabara, inafaa kuangaliwa, na hiyo tuktuk inapita hapo kila siku. Nikamwambia ofisa, eleza huyu dereva unamtaka kuja kwa police station gani within 24 hours, mimi nitamleta. Ofisa aliniambia, madam, nendeni, njooni police station ya Bamburi muripoti. Nikamwambia tuko lights, tuje mpaka police station ya Bamburi. Why? Kwa nini hapa hakuna police station karibu? Si dock station iko hapa Mjambere police station. Kujeni. Nikamwambia huko ndio bosi wenu amewaambia mupeleke pesa. Akaniambia madam, sio hivyo nini. Kwa hivyo guys, Police are cunning, especially the traffic police are very cunning. They are very corrupt beyond measures. So you need to understand the law and you need to become cunning like them. Alafu kimtu kinakuja pale kinakwambia ni nani ule ametukana polisi? My friend, police, you want us to respect you, you must respect us. You cannot break the law and you expecting me nikufuate kama umbwa ambayo imetoka manyoa, ati unangojea mimi ninio. Jana I was rushing for a meeting. Aliposhika hiyo tuktuk nikamwambia, "I'm going for a meeting, I've paid for this. So you wait until 24 hours, tell me where do you want this guy." He will report, nitamleta. Akaniachilia nikaenda. Saa ingine abiria wa Kenya pia acheni kuwa wajinga. Unalipa fare kwa gari, unamaliza. Mnakuja mnateremshwa gari nyote, mnaambiwa shukeni muende chini. Kondakta ameenda na pesa yenu, polisi hatapeleka hiyo gari mahali, mnashuka. Eh? Nimeona mpaka kuna wananchi wajinga kupita kiasi. Ati wewe umelipa kiti ya mbele, polisi anakuja anakuambia, "Madam, shuka uende nyuma." Which law says that? Which law says that a police officer has to enter someone's car and take the keys? Eh? I was in Nairobi juzi. Nikashikwa katika gari ya namba 6 nikienda Eastleigh. Ati ofisa anakuja anambia, "Madam, shuka uende nyumbani." Nimwambia, "Madam, sishuki. I've paid for this seat. You want to deal with this car, zunguka upande wa dereva. Muongee. But sishuki," nikaenda nyuma. This is the seat I've chosen. This is where I've paid. So if you want to sit in this car mpaka uende nayo, sioni must. Mwambie akuje police station gani amefanya makosa. Mwandikie makosa, a report. So Wakenya, acheni kuwa ignorance. Umemwona police officer amekuja na wewe ulikuwa umekata gari, amwandikie makosa, wakutane police station. Traffic police, acheni kubeba watu ufala. Na nyinyi wa Kenya mumekuwa so ignorance, munapelekwa kama takataka, munapelekwa. Hawa polisi hawako hapo kuelekeza magari, they are collect money for their seniors. So kama vile wao wako kazi, wewe pia nenda ukafanye kazi yako na umwambie police station gani huko, madam, niandikie makosa, nakuja kwa hiyo police station within 24 hours nitakuja. Kama hujagonga mtu, hujaua, you have not done any crime on spot, you are going to report to whatever police station they are going to tell you to come. As long as wameandika plate number na wameandika kila kitu. You are Kenyan. You are supposed to be treated as so. Follow the constitution, understand your constitution. Kama wewe unapigana kwenda kutafuta pesa, polisi pia ataka watoto wake wale kuku. Anataka mabibi zake karibu 10 wapate pesa, na wewe ndio utatoa. Kwa hivyo ukikutana na mtu amevaa ile crown na ile nini, anaongea ile Kiswahili ya polisi nini, unafikiria anakutishia. Stand like a Kenyan. Umenielewa? So we cannot watch. Last time I watched DCI waki break their law when they were arresting me. Na wakaniona nimekaa pale, vijana wa Mr. Guyo, the boss wa DCI Mombasa. They came to my home without an arrest warrant. Nikawaangalia. Wakaniona mimi ni mjinga sana. Then they proceeded to take one DCI who is there, a Luo guy, who is breaking the law openly. Anakuchukua without a complaint, anataka kukuandikia statement. You as a officer, a law enforcement, unaweza andikiaje mwananchi makosa statement bila kumweleza makosa yake? Just because sometimes we play dumb, it does not mean we are dumb. We are watching you. How far can you go on breaking the law openly? Mnafikirianga Wakenya wote ni wajinga. Hatuko wajinga, tunawaangalia. Na until today, those majority of the DCIs, they are in the pocket of the so-called boss, of the so-called politician, of so-called tycoon. Ukifika hapo, mtu vile anatetea tycoon, unakuta mtu vile, yani unashindwa, huyu ni polisi anatetea jamaa wa kuuza drugs namna hii. Huyu ni polisi ambaye anatetea jamaa ambaye anagrab mashamba. Yani anamtetea na ana use all clothes of law to make sure you are the criminal here and that person who is a criminal is on the right. Sometimes it's very fun to watch them. It is very fun watching these chromosomes breaking the law, and they think we are stupid. And we think we are going to let them slide every time. My friend, you have to know better. And this is the reason Raila had to make sure that the public defense does not work in Kenya. Because alijua nikileta public defense, Kenya they will be defended and they will understand the constitution. And my aim as kiongozi wa PUA, I don't want Kenyan to understand the constitution. We want to use constitution but not them. That is how it is, black and white.